Unajua ukishakuwa na ile spirit ya upambanaji. Hamisa ni mpambanaji, alikubali kupambana. Ni mwanamuziki, kipindi anatoa wimbo wa kwanza mwenyewe nilikuwa wa kwanza kusema jamani, amezingua. Hamisa ni stylish. Stylish kwenye video vixen alikuwa na fit, lakini kwenye mziki alijaribu kunishawishi shawishi, lakini still
Hapaji
Akae kwenye stylish, yani ina kinachomvaa kikamkaa ni stylish, kinachokuja labda biashara, business, business, si unaelewa?
Yeah. Business, business. Yeah.
Yeye apige business, hizo zitamkaa, ila habari ya kusema sijui mwanamuziki,
Zinagoma.
hizo zinagoma kwa kweli.
Bwana, this time around by the way umefunguka mambo mengi, Rick Ross, HamisaMobetto, biashara na hii miradi mingine ambayo ameanzisha. Tuseme sasa ndo umepata nafasi ya kukutana na Rick Ross. Rick Ross, by the way, kwa upande wa HamisaMobetto nadhani sio ngumu. Rick Ross kuna ugumu fulani hivi imetokea, umekutana naye. Ni jambo gani ambalo unaweza ukamdokeza kuhusiana na HamisaMobetto?
HamisaMobetto ni mpambanaji. Kuishi na mwanamke ambaye ni mpambanaji, you should be proud of. Uishi na mwanamke ambaye anajua kujitafutia pesa yake, anajua kuishi maisha yake, anajua kukaa, yani yeye kama yeye, yani kusimama wewe kama wewe peke yake.
Yeah.
Wewe kama mwanaume inabidi uwe proud of. Usitake vingi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kama itakuja kutokea in case, sawa, mwanaume maybe aanze kujaji past ya mtu, amna ambaye ange move on.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kiuhalisia tu kwamba ningekutana naye kwa bahati mbaya, maybe huyu ndo nani? Huyu hapa Rick Ross mbele ya macho yangu. Nitakachojaribu kumshauri brother, kapata mwanamke ambaye ni fighter. Fighter sana kweli kabisa, ajali maneno, Hamisa asikii bwana. Tukaneni tu, yani yeye asikiagi.
Ajali watu wanasemaje?
Tukaneni, sijui ongeni, hawajibu, kimya.
Anaendelea na maisha yake.
Anaendelea na mambo yake. Yeye akipata opportunity anafanya, anachofanya akipata anafanya. Uwaga msikilizi mtu. Hiyo ni sifa mojawapo ya mwanamke fighter. Ukishakuwa fighter hutakiwi kusikiliza bwana huyu atakwambia huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili. Ila you should stick na mawazo yako.
This time around Hamisa ex wa Diamond Platnumz, mama mtoto wa Diamond Platnumz, Rick Ross rafiki wa Diamond Platnumz, mpaka wakatoa Waka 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 wa, moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri. This time around Rick Ross anachukua baby mama wa rafiki yake, best friend, yani hii inakaa vipi?
Amna jamani, hamjawahi kusikia kitu kimoja mnaambiwa kwamba kaa vizuri huyo mkeo usije baadaye ukamwita mke wa bosi. Kwa hiyo sasa Diamond alimchukulia poa Hamisa of course. Lakini kwa sasa hivi najua watakuwa wanaheshimiana. For somehow kuna kaheshima kana kuwepo.
Kanakuja.
Yaani wako kwenye hizi. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah, yani kuna level fulani hivi zinakuja kuja.
Fulani, kuna kaheshima fulani lazima kapatikane. Wewe yule tayari mke wa bosi bwana. Lazima muheshimiane kwa sababu unajua okay, unaweza ukamlopokea. Unajua ile kibongo bongo. Mwanamke akatoka hapo kafika kule kakupaka, kakupaka, uenda kuna kablandi kalikuwa upande wao kule. Kanasema jamani, hebu tumtafute fulani, utasikia huyu anazingua tumweke fulani.
Yeah, sure.
Tayari
Umeharibu.
usharibu.
Kwa kuna umuhimu wa kuishi vizuri na mtu yoyote.
Umuhimu wa kuheshimiana. Yaani saizi lazima waheshimiane, sio kuna umuhimu, lazima waheshimiane. Wataheshimiana tu. Sawa, najua kakaangu mimi Diamond, lakini tipu hii bwana itabidi awe na heshima kidogo.
Has_Billion ni kazi yangu ilikuwa ni kukusogeza karibu na hiki ambacho kinaendelea. Rick Ross kuingia kwenye mahusiano na HamisaMobetto, mrembo kutokea Tanzania, mfanyabiashara, mwanamuziki, lakini pia fashionist, moja kati ya watu ambao wanadili sana na hii. Lakini pia nimelazimika kumtafuta mrembo wangu ambaye anafahamu hizi zote Mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao, lakini pia ukaribu na wanamuziki, wana mitindo, HamisaMobetto, other things. Nikapiga naye story by the way. Neno moja tu kwa Rick Ross kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili.
Nahitaji kila mmoja aelewe.
Kwa neno moja, ongela kaka. Kaka ongela, umejua kuchokosha Watanzania. Kwanza inampa sifa ya kwamba si mbaguzi.
Ndio.
Hajisikii. Mwanaume anayejisikia lazima angedharau. Sijui unanisikia vizuri au niongeze sauti? Kwa sifa mojawapo ya Rick Ross, kwa kusikia tu haraka haraka mpaka akamchagua mwanamke from here, ina maana peke yake ni mwanaume mwenye heshima tosha, hana majivuno wala kujisikia. Mwanaume mwenye majivuno angechukua walevo zake. Mwanaume mwenye kujisikia, nianze kutembea mimi na demu kutoka kule, sio, umeelewa? Hiyo peke yake inampa sifa ya wanaume. Kwa hiyo neno langu moja kwake ni hongera na habaki kama alivyo.
Bwana Has_Billion, nilikuwa na mrembo wangu Rachel Pinky. Of course napendaga kumuita majina yote, Rachel Pink. Noma. Lakini pia ametupa time kuhusiana na hili ambalo lilikuwa linaendelea mitandaoni. Nidhamu ya ama nidhamu ya wana Has_Billion sasa kutuambia kwa upande wao, wao wanaonaje mahusiano ya Rick Ross pamoja na HamisaMobetto. Lakini pia nidhamu ya Rachel kuzungumza na wana Has_Billion. Hebu waambie neno moja kuhusiana na haya mahusiano, wayachukulieje kwa upande wao?
Jamani, mimi wa Tanzania nawapenda sana na napenda kuwa mkweli. Mimi sipendi kuwa na dukuduku. Hata kama mtanichamba we malize, lakini mimi nilishasema lililo la ukweli. Hamisa ni tofauti. Serious, Hamisa ni tofauti. Ingekuwa hata ni mimi ningekata tamaa. Hamisa alitukanwa sana. Jamani, walimtukana wa Tanzania. Kipindi hicho anaanza na kina Diamond, kama una kumbukumbu nzuri.
Yeah.
Walimtukana, wakampaka, wakamkatisha tamaa, matusi ya kila aina
Kasikika video za uchawi.
za uchawi, sio analoga, sio vipi, lakini dada na moyo mzito wa kusimama na kukabili wa Tanzania. Kweli huo moyo ndugu yangu hamna alionao, mimi mwenyewe sina. Shortly. Wengine tuna mioyo ya scones.
Tumeona kwa upande wa Kajala, Kajala pia amekuja akatukanwa, akalialia pia, of course tunasema akaonekana kama analalamika kwenye mtandao wa kijamii. Utofauti wa HamisaMobetto na Kajala unahisi uko wapi kwa upande wako
Brand mbili tofauti. Kajala ni mtu, ni star wa zamani. Obviously tunamjua, ni wa muda mrefu sana.
kabla ya Hamisa?
Kabla ya Hamisa. Hamisa ni wajuzi. Lakini ukija kwenye uhalisia, lifestyle zao ni tofauti. Maisha anayoishi Hamisa tushazoea kumuona kwenye media, ma photoshoot, manini, tofauti na Kajala. Kajala hana hivyo vitu sana. Anavifanya lakini kwa kiasi kwa ajili ya kulinda brand yake, lakini haviko kwenye damu. Hamisa unajua ma photoshoot na nini viko kwenye damu. That's why akawa stylish.
Sawa sawa.
Unaelewa? Ila hata ukiangalia wote ni wakina mama, ila wametofautiana yani kabisa. Huyu watamsema atalialia, lakini kulialia kule ukiangalia nusu kajitakia, nusu wamemtafutia Watanzania. Kwa hiyo ni hivyo. Ila Hamisa kiukweli kipindi ambacho anaanza nakumbuka alianza mara sijui anajitongozesha mara sijui nini, kipindi hicho Diamond nadhani yuko Nazari, matusi alikuja mengi, walimtukana yule dada Denga, sema jamani watu wana mioyo, kwani shida ni nini? Ni ustaa tu. Lakini alivumilia, alijua nini anatafuta, nini anataka. Baada ya kujua nini anataka, akasimamia msimamo wake. Huyo Mungu kamuinua bwana. Mungu anakuambia usikate tamaa, jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa naye alijisaidia.
Tena Mungu amefanya.
Na Mungu naye akafanya yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.